Tanzania,
People's power.
Chadema, Chadema,
People's power.
Tanzania, Tanzania,
People's power.
Chadema, Chadema,
People's power.
Tanzania, Tanzania,
People's power.
Chadema, Chadema, oh Tanzania, Tanzania.
People's power. People's power.
Peoples! Peoples! Haki! Ndio tunachopigania. Ndio tunacho. Hatupambani na chochote, tunapambania haki ya Watanzania, uhuru wa kusema, kuongea, kushauri, kukataa na kukubali. Waheshimiwa wazee wenzangu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya wananchi wanachama wa CUF ambao leo nimewawakilisha, wamenipa fursa niwawakilishe, ikiwa nina pamoja na salamu za Mheshimiwa mwenyekiti wetu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Kwa heshima zote na taadhima zote amepokea mwaliko wenu na mimi nimewakilisha hapa kwa kukubali heshima hiyo. Lakini pamoja na nimepewa dakika mbili kusalimu, au sio? Naomba nitoe neno moja tu. Tumesema hapa wazee ni hazina ya hikma na busara. Sasa tuongeze na lingine, na uvumilivu, kwa sababu bila uvumilivu tusingefika hapa. Wenzetu wote wanaotuzunguka wameshindwa uvumilivu, ndio maana utulivu katika nchi zao hakuna. Na sisi hapa Watanzania, asitokee mtu au kikundi cha watu wachache wakajisifu na kujitanua kwamba eti amani ya nchi hii inatokana na wao. Si kweli hizo habari. Niwatakie kila laheri katika uchaguzi huu, tuchague watu madhubuti watakaoweza kusaidia kusimamia mageuzi. Nawashukuru sana, asante sana.
Peoples! Haitoshi jamani. Peoples, wazee. Wazee. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wazee Chadema, Katibu, Makamu Mwenyeviti, Mweka Hazina, waheshimiwa wazee wote mliotoka mikoani, karibuni sana katika mkutano huu. Kwanza kabisa na kwa niaba ya Baraza la Wanawake Chadema Taifa na kwa niaba ya wanawake wote Tanzania nzima, tunapenda kuwapongeza Baraza la Wazee kwa kitendo hiki ambacho kinafanyika leo. Hongereni sana na tunawakaribisha sana Dar es Salaam kwa kikao hiki. Nadhani leo tutapata viongozi ambao wataweza kweli kutuongoza kwa hekima na busara katika chama chetu. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri katika kikao hiki na tuweze kupata viongozi ambao wataweza kukemea yote ambayo hayaendi vyema katika nchi yetu na kuturekebisha mabaraza yote pale ambapo hatuendi vizuri. Kwa hiyo niwapongeze na niwatakie mkutano mwema. Asante.